Katika kuadhimisha miaka 230 ya Cirio ya Nazareti, Baba Mtakatifu Francisko ametuma baraka ya kitume kwa Askofu Mkuu Alberto Taveira Corrêa wa Jimbo Kuu Katoliki la Belém do Pará nchini Brazil. Katika ujumbe huo uliotiwa saini na Kardinali Pietro Parolin, katibu wa Vatikani, kwa niaba ya Baba Mtakatifu, unasomeka kwamba Papa anataka kuunga mkono kujitoa kwa waamini ambao wanakimbilia ulinzi wa Mama Yetu wa Nazareti, akiweka chini ya vazi lake la upendo na ulinzi wa kimama nia zote walizobeba mioyoni mwao. Hili ni tamasha la Cirio de Nazareti huko Belém ambalo kwa kawaida humheshimu Mama Yetu wa Nazareti, na kwa namna hiyo katika Dominika ya pili ya Oktoba, ambayo tarehe 9 Oktoba, picha ya mbao ya Mama Yetu ilitolewa nje ya kanisa kuu hadi kwenye uwanja wa madhabahu hiyo katika kile ambacho ni mojawapo ya maandamano makubwa zaidi ya kidini duniani. Idadi kubwa ya mahujaji usafiri kutoka nchini kote Brazil ili kuhudhuria tamasha hilo na kutoa heshima yao. Kwa namna hiyo, huku macho yake yakiwa yameelekezwa kwa mlezi wa jimbo kuu la Belém do Pará na malkia wa Amazonia, Baba Mtakatifu Francisko amekumbusha kila mtu kwamba Maria aliweka vitu vyote kuwa hazina, huku akiyatafakari moyoni mwake. Hivyo kama mama na mwalimu amesema, anaweza kusaidia kutunza na kutafakari kila kitu bila kuogopa majaribu, kwa uhakika, kwa furaha kwamba Bwana ni mwaminifu na anajua jinsi ya kubadilisha misalaba kuwa ufufuko. Mwisho wa ujumbe huo, Baba Mtakatifu Francisko alibainisha kwamba utakatifu wake Bikira Maria wa upendo amwombe mwanaye ili neema tele iweze kumiminwa kwa watu wa Para na Brazili nzima ili kusaidia kila mtu kuishi Injili. Kwa kuwa na uhakika wa maombi hayo, Baba Mtakatifu kwa moyo wake wote aliwapatia baraka ya kitume, huku akiwaomba kila mmoja asisahau kusali kwa ajili yake.